Hivi unaifahamu video iliyochukua gharama kubwa zaidi kuliko video zote ulimwenguni mpaka sasa hivi? Najua huifahamu. Karibu sana hapa kwenye Kiswahili TV. Naitwa Moni Msarafu, nimehakikisha na kusogezea taarifa zote ambazo zinaendelea ulimwenguni kote, na hapa naomba nikupatie taarifa kuhusiana na hii video ambayo pia imegharamiwa pesa ndefu. Gharama yake, bajeti yake ni ndefu sana kuliko video zozote ambazo zimewahi kufanya ulimwenguni kote. Fahamu kuwa video ya gharama kubwa zaidi wakati wote ni video iliyopewa jina la Scream. Video hii ina muziki wa aina mbili au ina genres mbili za muziki. Nazungumzia pop pamoja na rock, na iliwashirikisha ndugu wawili, mtu na dada yake. Mmoja anaitwa MJ aka Michael Jackson, lakini pia mwingine ni mwanadada mdogo wake na Michael Jackson anaitwa JJ aka Janet Jackson. Na video hii ilitengenezwa na kutolewa mnamo mwaka 1995 ikiwa na bajeti ya dola za Kimarekani milioni 7 sawa na bilioni 19.1 za Kitanzania. Na hii ilikuwa ni miaka 29 iliyokwisha kupita mpaka sasa hivi. Sasa katika soko la leo tukiileta video hii inaweza ikakula kama gharama ya milioni 12 dola za Kimarekani sawa na bilioni 32.7 za Kitanzania. Na wimbo huu wa Scream umeandikwa na kutayarishwa na Michael Jackson, lakini pia Janet Jackson mdogo wake alishirikishwa. Jimmy Jam na Ted Lewis pia walihusika kutengeneza na kutayarisha hii hapa ngoma. Na video hiyo iliongozwa na Mark Romanek ambaye pia ameongoza kazi nyingi sana ulimwenguni ikiwemo John Cash ya Hati, lakini pia kuna 9 Inch Nails ya Closer, na hivi karibuni ameshuhudiwa akiongoza moja kati ya ngoma kali sana ambayo imepewa jina la Shake It Off ya Taylor Swift. Na video hiyo ilikuwa ni jibu la Michael Jackson kwa ukosoaji wa vyombo vya habari aliposhutumiwa kwa unyanyasaji wa kijinsia wa watoto na tuhuma ambazo hazikusababisha mashtaka rasmi dhidi ya msanii huyo MJ. Katika wimbo huo Scream, Michael Jackson anaviambia vyombo vya habari kuacha kumshinikiza na kupotosha ukweli au kuhusika kwenye masuala ya unyanyasaji wa kingono kwa upande wa watoto. Lakini kwa ushirikishwaji wa mdogo wake au kuhusika kwa Janet Jackson kwenye video hiyo ilikuwa ni onyesho la kumuunga mkono tu kaka yake. Na mchakato wa kurekodi video hiyo ulikuwa ni sehemu ya gharama kubwa zaidi kuwahi kutokea hapa duniani. Na video hiyo ilichukua muda wa siku 11 kwenye seti 11 tofauti, na gharama ya jumla ya seti 11 ilifika karibu dola milioni 5 za Kimarekani sawa na bilioni 13.6 za Kitanzania. Pia kwa upande wa makeup ya Michael Jackson na mapambo tu mengine yaligharimu dola za Kimarekani 3,000 sawa na milioni 8 za Kitanzania. Kwa upande wa mapambo ya Janet Jackson bwana mdogo wake, yeye aligharimu kama dola za Kimarekani 8,000 sawa na milioni 21 za Kitanzania, na hii ilikuwa ni ndani ya siku moja tu. Umeona? Sio kwamba hizo siku 11 zote za kushuti ya hiyo video, yani ilikuwa kwa siku moja. MJ anatumia milioni 8, dada yake anatumia milioni 21. Lakini pia kwa upande wa seti ya anga za juu ilijengwa kwa ustadi mkubwa sana. Kwenye hiyo video ukitazama ya Scream, nadhani tutakuwa tunaelewana vizuri kabisa, na kama umeshakwisha kuitazama utakuwa tunasomana fresh. Na ilichukua sehemu kubwa ya bajeti kujenga, huku kukiwa na sehemu ambayo pia zimeweza kutengenezwa kwa kutumia kompyuta, ambayo pia kwa ujumla iligharimu dola za Kimarekani 65,000 sawa na milioni 117 za kibongo. Umeona? Sasa na hii video ya Scream ya Michael Jackson pamoja na Janet Jackson ndio moja kati ya video ambayo inashika au inashikilia nafasi ya kwanza kwenye zile video ambazo zimechukua au zimekula gharama kubwa zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mpaka sasa hivi hakuna video ambayo imeshawahi kufanyika ikaizidi bajeti ya ngoma hii hapa. Umeona? So nimeweza kusogezea kwa ukaribu ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa upande wa muziki wa hapa duniani, nini ambacho kilikwisha wahi kufanyika na kipi ambacho kinafanyika au kipi kitaendelea kufanyika. Dropisha comment yako hapa kuhusiana na hii taarifa, uniambie hata kwa upande wa Bongo Flava unadhani ni yupi msanii ambaye pia anaweza kaja akafika level za huo muziki au level ya hiyo bajeti ya kutengeneza hii hapa ngoma, si ndio? Itakuwa poa zaidi kabisa. Hii hapa ni Kiswahili TV, anaitwa Moni Msarafu.